Na mama yake akayaweka hayo yote moyoni mwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Nataka nimjue Yesu. Huu beti mmoja tunatamani tuimbe. Tafakari hayo maneno kwenye huo beti mmoja, tunayo chorus yake tutaimba mara moja. Please. Nataka nimjue Yesu. Huo beti mmoja tu na hiyo chorus. Amen. Tuharakishe kidogo. Huo beti nataka nimjue Yesu. Karibu please.
Nataka nimjue wokovu wake kamili zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Tuko wengi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Habari tulizozisoma, Biblia inatueleza kwa habari ya familia moja. Ambaye katika hiyo familia alikuwepo baba mmoja tunamwita Yusufu. Akawa na mke wake Mariamu. Kwa neema ya Mungu walijaliwa kupata mtoto. Habari hizi hazijawa ngeni sana kwetu, tunazifahamu. Hii familia walikuwa na utaratibu wao. Kipindi cha Pasaka walikuwa na utaratibu kwenda Yerusalemu kusherehekea Pasaka huko, kama namna ambavyo kwenye maisha yetu ya kawaida siku za sikukuu kuna namna ambavyo familia moja na nyingine kulingana na utaratibu ambao upo kwenye hizo familia wamekuwa na maandalizi ya kawaida, na haya mambo yalikuwako pia kwenye kipindi cha hii familia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Pasaka ilipokuwa imekaribia, wakawa na mipango ya kuelekea Yerusalemu, na wakachukuana Yusufu pamoja na mke wake pamoja na kijana wao Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakabebana kuelekea Yerusalemu kwa ajili ya kuisherehekea hii sikukuu ya Pasaka. Ni familia ambayo ukifuatilia na kuendelea kusoma habari ya historia mpaka Yesu anazaliwa, ni familia ambayo kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwake Yusufu, lakini kwa Mariamu pia, na namna ambavyo Bwana aliwakutanisha mpaka lile swala linatokea. Mariamu anapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini bado Yusufu anakubaliana na hayo mazingira, lakini bado wanaendelea kuishi pamoja. Yesu amezaliwa, ametimiza miaka 12, Yusufu bado anamchukulia kama mwanae, na wanapanda wote Yerusalemu kwenda kusherehekea siku ya Pasaka. Bwana asifiwe. Biblia inasema wamechukua kama namna ambavyo wale wengine familia zingine kipindi cha sikukuu wanachukua watoto wao, wanachukua wake zao na wengine waume zao, wengine wanatoka kwenye mazingira waliozoea wanaenda eneo lingine kwa ajili ya kusherehekea. Na wao pia Yusufu akamchukua mke wake, akamchukua na mwanae, wakaelekea Yerusalemu. Wengine pia ni kawaida tu kwamba mama akishapika chakula haelewi mtoto ameenda wapi, hiyo haimuhusu. Yaani Ni kwamba mtoto amekula, ameenda kuongea, asante Yesu, tutakutana jioni. Baba yuko wapi? Mama hafahamu, tutakutana jioni. Mama, baba haelewi baba yuko wapi, tutakutana jioni. Lakini utaratibu wa familia wakaona hapana, kwa sababu Biblia inaeleza kwamba ulikuwa ni utaratibu wao. Bwana asifiwe. Ulikuwa ni utaratibu wao. Kipindi cha sikukuu wanabebana wote kama familia, wanaenda kusherehekea sikukuu Yerusalemu. Wakaenda huko. Biblia inatueleza ikawa baada ya kuyatimiza yale yote ambayo walikusudia kwenda kuyatenda Yerusalemu, wakati wa kurudi, sikiliza, Biblia imetueleza wazi kwamba wakati wanatoka nyumbani walikuwa watu watatu, waliambatana njiani. Wakati huo wakiendelea na mazungumzo, wametoka nyumbani wanaelekea Yerusalemu. Lakini wakati wa kurudi hii ajenda ikabadilika sura pa. Bwana sifiwe. Sijui Yusufu na Mariamu walikuwa na mazungumzo gani? Sijui namna gani Mariamu alikuwa anamsemesha Yusufu. Wametoka Yerusalemu wanarudi nyumbani, hawaelewi kwamba mtoto wamemwacha, wanaendelea na stori, wanaelekea nyumbani. Bwana sifiwe. Hiyo kina mama, hebu tuende pamoja tuulizane kitu hapo. Yaani mtoto wako mwenyewe, tumetoka nyumbani pamoja, tumeanza safari, tumefika Yerusalemu. Hatujaelezwa kwenye Biblia walikaa Yerusalemu muda gani, na Biblia inatueleza walipoyatimiza yote ambayo walikusudia kwenda kuyatenda Yerusalemu, wakaadhimia kurudi nyumbani, na wameianza safari ya kurudi nyumbani. Hawaelewi Mariamu pamoja na Yusufu wako bize, mtoto wamemwacha. Bwana sifiwe. Biblia inasema wazazi wake Yesu hawana habari. Yusufu pamoja na Mariamu hawana habari kwamba mtoto wamemwacha. Sijui walikuwa wanawaza nini. Yaani najiuliza na tafakari, walikuwa na mazungumzo gani kiasi ambacho wametembea mwendo kutwa nzima, hawaelewi kwamba Yesu amemwacha na hawanaye katika safari aliyokuwa nayo. Wao wako busy, wamenyosha na nyumbani. Bwana sifiwe. Safari wameanza na Yesu, wanarudi hawana Yesu. Na Biblia inasema wakazani wanaye, wanatembea hawana Yesu, wanazani wako na Yesu safarini, wanapiga stori, wanazani mwanetu tuko naye, kumbe wamemwacha Yerusalemu. Kama vile ambavyo leo unaweza ukazani unatembea na Yesu, kumbe kitambo sana haunaye, umemwacha muda mrefu sana. Unadhani unatembea na Yesu, kumbe haunaye. Unadhani unaimba kwaya na Yesu, kumbe haunaye. Unadhani unamtumikia Yesu, kumbe hauko naye. Biblia inatueleza wazi ya kwamba hawa hii familia walizania kwamba wako na Yesu, kumbe Yesu wamemwacha Yerusalemu na wasijue. Bwana asifiwe. Sijui uko na Yesu katika safari uliyo nayo. Mama, unatembea na Yesu au umemwacha? Baba, unatembea na Yesu au umemwacha? Au unadhani ya kwamba uko naye safarini? Au unadhani yeye kuimba kwako uko unaimba na yeye? Au unadhani yeye kutumika kwako bado uko na yeye? Biblia inatueleza wazi, na Yesu amenituma kukuelekeza ya kwamba Yesu umemwacha, hauko naye. Tazama hiyo mazingira, itazame hiyo hali. Ulitoka na Yesu safarini, ulianza na Yesu safari, lakini sana wakati na majira haya uko mwenyewe, na bahati mbaya haujajua, unadhani uko na Yesu safari. Bwana asifiwe. Sijajua mazungumzo ya Mariamu na Yusufu yalikuwa yaani kiasi ambacho huyu mwanamke asielewe kwamba amemsahau mtoto. Sijui haya majadiliano yao yalikuwaje. Sielewi mazungumzo hayo yalikuwa na uzito kiasi gani ambacho Mariamu pamoja na Yusufu wametoka nyumbani watatu, wamefika Yerusalemu wako watatu, wanarudi nyumbani wako wawili. Na ninasema hawakujua, wao wanadhani kwamba wako na Yesu safarini, wana Yesu wa kudhani. Kama namna ambavyo unatembea, unadhani na Yesu, kumbe hauna Yesu. Unadhani unamtumikia Kristo, kumbe haunaye. Unadhani unaimba na Yesu, kumbe haunaye. Kijana, stuka ya kwamba mahali ulipo Yesu umemwacha muda mrefu na hauna. Mazingira yako yako hatarini. Biblia inatueleza hawa watu mpaka wamefika nyumbani. Ndio mama anashtuka sasa.
Sema wakaadhimia kurudi Yerusalemu. Sikiliza, namna walitoka mwanzoni nyumbani, si ndivyo wanavyorudi Yerusalemu tena kwanza kumtafuta Yesu. Nikadhani hata mwendo wa mama ulibadilika, nikadhani hata mazungumzo yao yalibadilika. Kama mwanzo walicheka, saa hii mama analia, haelewi mtoto wake uko aliko ni mzima au amekufa, anaishi vipi, amekula nini, hicho haelewi. Kwa anaporudi kwenda Yerusalemu tena, ni kuanza kufikiri tu, hivi Yesu atakuwa ni mzima? Mama amekosa utulivu. Kama umewahi poteza mtoto utakuwa unaelewa gharama na mazingira jinsi yalivyo. Hata hamu ya kula chakula haipo, hamu ya kusemeshwa haipo. Unaweza kusemeshwa kitu kwa namna nzuri tu, na ni majibu ambayo unajibu yako nje na swali ambalo umeuliza. Nini? Haumuoni mtoto. Bwana sifiwe. Kama umepoteza mtoto utaelewa ninachokwambia. Nikwambia hata kama Mariamu na Yusufu wakati walitoka Yerusalemu walikuwa wakiongea wanacheka, sasa mambo yalibadilika. Lugha na mazungumzo yao yalibadilika, ghafla tu pa hawaelewi tena. Mariamu hana roho nzuri tena kuzungumza na mumeo kwa sababu hamuoni mtoto. Bila shaka wanapasiana mpira. Wewe baba, si nilikwambia umshike? Anza na nilijua umemshika. Yuko wapi Yesu? Nilijua wewe mama yake. Ila uko pamoja naye. Mama anasema mimi siko naye. Anasema labda wewe nilijua umemshika mkono, kumbe umemwacha Yerusalemu. Biblia inasema wakamtafuta. Wakamtafuta Yesu. Wakamtafuta namna Biblia inasema baada ya siku tatu ndio wanamkuta amekaa hekaluni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Safari ya imani. Yesu yuko malangoni anakuja. Aliye safari uko na Yesu dada. Katika safari mama uko na Yesu. Dhamiri yako ndani na kusudia maisha yako ni shahidi kabisa. Hayo unayoyatenda yanadhihirisha uwepo wa Yesu kwenye maisha yako. Namna unavyotembea, namna unavyoishi, namna unavyohusiana na watu katika jamii na watu waliokuzunguka. Je, unafikiri yuko Yesu kwenye maisha yako ama kwenye safari ulionayo unadhani bado uko na Yesu safarini? Unaweza kuwa unaimba hauna Yesu na unadhani ya kwamba uko na Yesu safarini, kumbe umemwacha. Unaweza kuwa unatoa zaka, unadhani kwamba uko safarini na Yesu, kumbe Yesu umemwacha kitambo, hauko na yeye. Unadhani unamtafuta Yesu na kumbe Yesu umemwacha. Unadhani kwamba unatembea na Yesu, kumbe Yesu haunaye. Shtuka mahali ulipo, shtuka, hatuna muda. Yesu yuko malangoni anakuja. Safari tulionayo, usalama wetu ni kutembea na Yesu. Safari tulionayo, wakina mama sikia, usalama wa hii safari ni wewe pale ambapo utakuwa na uhakika ndani yako ya kwamba yuko Yesu na sio Yesu wa kudhani. Uwe na uhakika kabisa kwamba Yesu yupo. Bwana sifiwe. Usidhani ya kwamba uko naye safarini, usidhani hivyo. Umuone Yesu kwenye maisha yako. Usidhani kwamba unatembea na Yesu. Umuone Yesu kwenye maisha yako. Hiyo shauku yangu ya kwamba utambue ya kwamba yuko Yesu ambaye unatembea naye, ukilala uko pamoja na yeye, wakiwa unakula uko pamoja na yeye, kwenye nyakati na majira yote. Uone uwepo wa Yesu kwenye maisha yako na si Yesu wa kudhani kwamba unaye na wakati huu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Inakufaidia nini sasa? Au unafikiri una Yesu kumbe hauna. Unadhani una imani na Yesu kumbe hauna. Unadhani katika kumtolea kwako Mungu hizo sadaka kwamba uko na Yesu, kumbe Yesu hauna. Mbona maisha yako yanakueleza? Mbona mwenendo wako ni shuhuda kabisa kwamba hauna Yesu safarini. Yesu umemwacha kitambo. Hayo unayofanya unayafanya kwa akili zako. Hayo unayotenda unayatenda kwa ufahamu wako. Hayo unayofanya unayafanya ni kwa akili na utashi wako. Yesu mama haunaye. Geuka leo, tambua ya kwamba Yesu unaye safarini. Nafanya maamuzi ya kurudi tena, upatane na yeye, uanze safari na yeye, ubadili mfumo mzima wa maisha yako, tayari kumwelekea Kristo na kuanza safari pamoja na yeye. Hao walikuwa na heri, walikuwa na heri kwa sababu walishtuka.
Sana wa kuchelewa, wakarudi Yerusalemu. Katika mahangaiko yao, Biblia inatueleza siku ya tatu wakamkuta Yesu. Wao walifanikiwa kumkuta Yesu mahali ambapo walimwacha. Swali ni wewe, ni mahali gani umemwacha Yesu? Unatembea unadhani kwamba uko na Yesu, kumbe una. Unaweza ukawa unaimba unadhani uko na Yesu, kumbe unaye. Ni wapi ulipomwacha Yesu? Ni wapi ambapo umemwacha Yesu? Mama, fikiri kwa habari ya hayo mazingira, ukajihakikisha kwamba uko na Yesu safarini, utembee kifua mbele, kwa sababu yuko moyoni, sio wa kuambiwa na watu. Hapana, una uhakika kwamba uko naye. Wakikusema uko naye, wakikudharau uko naye, una uhakika kwamba yupo. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Si muda wa kudhani, shtuka. Hakuna muda tena kuendelea kukaa hapo, muda wetu umeisha. Bwana sifiwe. Hatuna muda wa kesho, ni muda wa kujihakikisha. Hizi nyakati dada, ni nyakati za wewe kukaa ukijua kwamba uko na Yesu ndani. Unapoimba uko na Yesu ndani, unapofanya kazi uko na Yesu ndani, unawalea watoto uko na Yesu ndani, unafanya biashara Yesu yuko ndani, una uhakika na yeye. Bwana sifiwe. Una uhakika na huyo Yesu wako, una uhakika, sio swala la kudhani, sio swala la kufikiri kwamba uko naye. Itakugharimu, itakugharimu katika maisha ya safari ya utumishi ulio nao. Ukafikiri kwa habari ya mazingira, jihakikishe, jikague, jipeleleze ndani, fanya evaluation mwenyewe. Wewe Yesu niko naye, ninatembea na yeye, yuko pamoja na mimi au niko peke yangu? Nikiongea niko na Yesu au naongea peke yangu? Nikiamua maamuzi yangu niko na Yesu ama naamua peke yangu? Hayo yatakupa uhakika kwenye safari tuliyo nayo, hautabahatisha. Ni upotevu wa muda huo kusali na Yesu hapo una ni kazi ya sala hiyo mama, kusali kwamba na Yesu kumbe hauna. Kufikiri kwamba na Yesu safarini kumbe haunaye, ni kazi ya sala, unapoteza muda. Geuka, mtazame Yesu, yupo hapo karibu. Bwana sifiwe. Iko fahari mwanangu kutembea na Yesu. Iko fahari mama ukichua uko na Yesu. Iko fahari ukichua unatembea na yuko na Yesu ndani yako. Hayo unayopitia hayatakutisha, hayatakutisha hayo. Kwa sababu gani? Yuko Yesu ndani yako ambaye hakuna neno gumu kwake. Yeye atakutetea. Haya mazingira hayo hayo ambayo wengine yanaondoa, wewe utatoka salama. Mazingira hayo hayo ambayo wengine wanakata tamaa, wewe huyo Yesu aliye naye ndani yako atakutia nguvu. Usidhani ya kwamba na Yesu safarini, jihakikishe kwamba uko naye moyoni. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Usihusiane kwa sababu ya makundi, hapana. Uwe na Yesu wako wako ndani, umbebe, uwe naye ndani wako wako. Bwana sifiwe. Si unajua kuna watu wanahusiana na Mungu kwa sababu ya kwaya. Bwana sifiwe. Yes, wana huyo Yesu wa kikwaya kwaya. My friend, kuna muda utasimama peke yako. Na maana Biblia inasema, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako. Bwana sifiwe. Kuna mazingira mama utakuwa wewe, haitakuwa kwaya. Kuna mazingira kaka utakuwa wewe, hatakuwa rafiki yako karibu. Kuna mazingira utasimama peke yako, na hayo mazingira, ili uwe salama, ili uwe salama, ili uwe salama, ni swala la kujihakikisha kwamba niko na Yesu ndani yangu, niko na Yesu ndani, niko na Yesu ndani. Wanaheri hao wakina mama ambao wako na Yesu ndani yao, wanaheri vijana ambao wako na Yesu ndani yao, hao mabinti waliomtunza Yesu ndani yao, wanaheri. Nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya, hatuna muda. Yesu yuko malangoni anakuja, na bahati mbaya ndio hayo maisha, unadhani uko na Yesu safarini, kumbe umemwacha. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Shtuka, hayo mazingira hakuna usalama hapo, hauna Yesu. Hayo mazingira hayana usalama kwako, hauko na Yesu dada. Hayo mazingira yatazame, unadhani kwamba na Yesu, Lakini Yesu umemwacha, haunaye. Geuka. Unafikiri kwamba una Yesu safarini, kumbe umemwacha. Geuka, tazama, fanya evaluation ya sisi mwenyewe ya kwamba ya safari niliyo nayo, huyu Yesu niko naye au nimemwacha? Bwana sifiwe. Itakusaidia kuimarisha uhusiano wako na Mungu, kwa sababu ukipiga hatua unajevaluate kwamba niko na Yesu, ndiyo Yesu niko naye, unaendelea kupiga hatua. Hiyo itakusaidia katika safari tuliyo nayo. Hautafanya mambo wewe, utafanya mambo pamoja na huyo Yesu aliye ndani yako. Hautaamua wewe, utafanya maamuzi na huyo Yesu aliye ndani yako. Hautashauri wewe katika mazingira yote, utashauri wewe pamoja na huyo Yesu ambaye umembeba ndani yako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hawa watu wamedhani ya kwamba wana Yesu, kumbe hawana Yesu. Asante Yesu, wakamtafuta wakampata. Bwana sifiwe. Wanaporudi sasa, nadhani hata Mariamu aliongeza umakini. Bwana sifiwe. Safari hii, kwa sababu mwanzo Yesu hakuwa naye na akadhani yuko naye, safari hii nahisi Mariamu alimshika huko na Yusufu akamshika upande wa huyu jamaa asije akaondoka tena. Bwana sifiwe. Nadhani waliongeza huo umakini wasije wakaingia gharama kurudi Yerusalemu. Fikiria kwamba uko na Yesu, hizo gharama ambazo Mariamu pamoja na Yusufu aliingia, usije ukaingia na wewe. Lakini ukikaa pamoja na Yesu, hakikisha kwamba umemshika, haujatoka kwenye huo mstari, uko pamoja na Yesu na yeye yuko pamoja na wewe. Umemshika mkono naye amekushika, mnatembea pamoja. Bwana sifiwe. Nakwambia kama kuna kipindi Mariamu aliongeza umakini na baada ya kumkuta Yesu hekaluni, alafu anarudi nyumbani. Ni kama alikuwa anakaa atakuwa alifunga mkono. Huyu jamaa asije akaondoka tena. Nini awe karibu hapa mahali. Bwana sifiwe. Mariamu aling'ang'ana kwenye ile eneo. Ndipo wewe kwenye eneo lako ni Yesu hapo yuko mbele yako. Hakikisha kwamba umwache. Hakikisha kwamba umwache. Mazingira yasikutenge na Yesu. Hali ya maisha isikutenge na Yesu. Hali ya ndoa isikutenge na Yesu. Hali ya uchumi kimaisha, hii isiwe sababu mama. Kaa vizuri na Yesu. Hakikisha kwamba uko naye. Hakikisha ya kwamba uko na Yesu. Usiishi na Yesu wa kudhani kwamba uko naye safari. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Irudie. Hakikisha ya kwamba uko na Yesu safarini. Una uhakika ya kwamba uko naye. Usidhani ya kwamba uko naye na wakati hauna Yesu. Uimbe ukijua wale kwamba uko na Yesu ndani. Usidhani ya kwamba Yesu yuko. Bwana sifiwe. Ile kusema Yesu yuko mahali hapa ni njema sana, watumishi wa Mungu, lakini inafaa sana. Alafu sikia ladha yake kwamba Yesu yuko hapa, alafu Yesu yuko moyoni. Bwana sifiwe. Yaani unaona hata ina sound. Yaani kuna kitu inakuja cha tofauti. Eti Yesu yuko hapa pote, Yesu yuko. Lakini Yesu yuko ipi ina sound? Bwana sifiwe. Ipi inaleta maana? Ina ladha. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Huyo ni wa wote, sikukatalii kuwa naye. Na ninachotamani ya kwamba uwe na Yesu wako wako. Ukienda kuoga uko naye, ukilala nyumbani uko pamoja naye. Kwa sababu gani? Yuko moyoni. Una uhakika na yeye mama, una uhakika na yeye, haubabaishi na chochote, kwa sababu una uhakika kwamba huyo Yesu uko naye safarini. Haitakupa shida, haikupi shida yale hayo magumu na hizo changamoto, haikupi shida. Yaani hiyo vikwazo ambavyo unakutana navyo kwenye mazingira ya kazi havikupi shida. Nini? Unaye Yesu moyoni. Bwana sifiwe. Unaye Yesu moyoni. Ukifanya kazi uko pamoja na yeye. Tukija kanisani tuko pamoja na yeye. Tukikaa nyumbani na familia tuko na yeye. Tukienda sikukuu Pasaka tuko na Yesu. Tukiwa kwenye mazingira magumu tuko na Yesu. Tukiwa msibani tuko na Yesu moyoni. Tukiwa kwenye harusi tuko na Yesu moyoni. Hatumwachi nyakati zozote, Shida ya japo tukamlaki mwanaume mawinguni. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Usidhani, usiishi na Yesu wa kudhani. Usitembee na wewe Yesu. Bwana sifiwe. Yaani usidhani ya kwamba na Yesu safarini. Nimekusihi kwamba jihakikishe kwamba uko naye. Bwana sifiwe. Ndio hii kanisa tulilonalo leo, ukizungumza tu habari za siku za mwisho, watu mioyo anawaza hivi, Yesu akija nitaondoka. Uko kanisani hapa ndani. Anajiuliza, hebu nikuulize mama, labda hivi mfano Yesu anakuja sasa hivi, tunaondoka tunabaki. Bwana sifiwe. Angalia hiyo reaction ndani yako. Moto uko ndani ti ti. Yaani Yesu ambaye ni baba yako, ukisikia tu habari za kuja kwake, hata atmosphere ndani inabadilika, mapigo ya moyo yanabadilika. Ni kanisa tuko nalo, na ndio wapendwa tuko nao humu ndani. Jamani, kwa kweli Yesu anakuja, lakini usalama wetu sisi ni kwamba tumejihakikisha kwamba tunapotembea tuko pamoja na yeye. Bwana sifiwe. Ya kwamba kila tunalolitenda hatutendi tu kwa akili zetu wenyewe, tunatenda kwa sababu tuko na huyo Yesu ndani, tuna uhakika. Wameimba wimbo zote, tuna uhakika na yeye. Wana uhakika na Yesu, sio swala la kudhani. Bwana sifiwe. Mariamu na Yusufu walidhani kwamba Bwana Yesu safarini. Sio swala la kudhani mama geuka, sio swala la kudhani kaka geuka. Mambo hayaendi hivyo, na huo ukurasa umebadilika. Bwana sifiwe. Huo ukurasa umebadilika kitambo. Ni swala la wewe kugeuka, kutazama niko na Yesu hapana. Ni swala la kufanya maamuzi ya kumtafuta kila alipo. Kama ni Yerusalemu, hakikisha kwa gharama yoyote tunarudi Yerusalemu, na tuhakikishe tunapotoka Yerusalemu tuko na Yesu hapo mahali. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tuhakikishe kwa gharama yoyote, kama yuko kwaliko tutamfuata, lakini tuhakikishe kwamba tuko na Yesu moyoni, tuko na Yesu moyoni, tuko na Yesu moyoni. Katika safari tulionayo, jihakikishe. Bwana sifiwe. Sisitiza hizi nyakati, hizi nyakati ni wa kusimama kwa miguu yako. Bwana sifiwe. Ni wewe kusimama kwa miguu yako. Haya tunayosikia yanaendelea duniani, na ndugu wengi tumewazika, habari zao zinakatika. Wewe bado uko duniani, wewe bado unakabiliana na hizi changamoto ambazo wanadamu wote tunakutana nazo, haya masumbufu ambayo yamewaondoa wengine, haya magari ambayo yamewaondoa wengine, ndio hayo ambayo bado tunapanda kazini, tunaenda nyumbani, tunarudi, lakini usalama ni kwamba kuna Yesu ndani. Usiishi na Yesu wa kudhani, usitembee ukadhani na Yesu. Natamani ndani yako kabisa ujue kwamba yuko Yesu au yuko, utambue hilo ni swala wazi kwako. Yaani wewe ni shahidi ya kwamba ndani yako yuko Yesu au yuko. Wewe ndio unayejijua mama, wewe ndio unayejijua kijana kwamba ndani yako yuko Yesu au yuko. Isije ikawa ni miongoni mwa wale Mariamu pamoja na Yusufu wanadhani kwamba yuko na Yesu, kumbe wamemwacha. Wanaimba, wanasali, wanaimba na Yesu, kumbe wamemwacha. Tunakuja ibadani, tunatoa na sadaka tukizani kwamba tuko na Yesu, kumbe tumemwacha kitambo. Tunajamiana na watu huko njiani, tunakutana na watu wengi, tunahusiana na wao, tunaendelea na shughuli za mikono, tunaendelea na masomo mengine, lakini hapo katika hayo yote usalama wetu ni kwamba tuko na Yesu ndani ya mioyo. Bwana asifiwe. Haitakusaidia kitu kuzani kwamba na Yesu safarini, kumbe una geuka mahali ulipo, jitathmini, jitathmini. Yesu amesema anakuja na atamlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Vipi upande wako? Anakuja Yesu, yu karibu, anakuja. Simama kwa miguu yako.
Asifiwe. Wewe ni shuhuda juu ya maisha yako. Hayo maisha yako unayajua wazi. Unajua kabisa ndani moyo wako unakushuhudia kabisa kwamba uko na Yesu au umemwacha, na unatembea na Yesu kwa kudhani. Umeendelea na mazungumzo na watu wengine, tumeendelea kukutana na wana kikundi kwenye hivyo vikundi, tukizani kwamba tuna Yesu safarini, kumbe hatuna. Tumeendelea kuimba tukizani ya kuwa tuna Yesu. Tumeendelea kuomba tukizani ya kuwa tuna Yesu, kumbe hatuna. Hii haitatusaidia chochote. Swala ni kukubali leo kugeuka, kumwambia Yesu, huku tumezunguka imetosha. Tulidhani tunatembea na wewe, kumbe hatuna wewe. Tulidhani kuwa tunaimba kwaya na wewe, kumbe hatuko na wewe. Tulidhani kuwa kwenye ndoa tuko na wewe, kumbe hatuko na wewe. Tulidhani kuwa watoto wetu wako na wewe, kumbe hawako na wewe. Ni swala la kugeuka, kutazama msalaba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndani yako unashuhudiwa wazi kabisa kama una Yesu. Karibu mbele tuombe pamoja. Bwana asifiwe. Si muda wa kudhani uko na Yesu safarini. Ni muda wa kujihakikisha kwamba Yesu uko naye na unaendelea kuyatunza hayo mahusiano yako na huyo Yesu. Mbali na hivyo itakugharimu. Ikiwa ndani yako kabisa unashuhudiwa hauna Yesu, haujampa Yesu maisha yako, lakini unatumika ama unatumika kwa mazoea. Yaani unatumika unadhani kuna Yesu, kumbe hauko na Yesu. Unaimba kwaya unadhani kuna Yesu, kumbe hauko na Yesu. Na wewe unadhani ya kwamba uko na Yesu safarini, kumbe Yesu umemwacha. Safari hiyo dada uko peke yako. Safari hiyo kaka uko peke yako. Safari hiyo mama uko peke yako. Safari hiyo baba uko peke yako. Na leo matokeo yake ni nini? Yatakayokukuta hakuna mtu wa kukusaidia nini? Uko peke yako. Natamani tuombe pamoja. Ikiwa yuko mtu huyo mahali hapa, karibu tuombe pamoja. Zaidi, zaidi, praise karibu. Watu naimba kwa ufupi tu. Ikiwa yuko mtu huyo, karibu tuombe pamoja. Tamani umpe Yesu maisha yako leo. Tengeneza ukurasa mpya na Yesu. Usitembee na Yesu wa kudhani. Uwe na uhakika na Yesu safarini. Kwenye ndoa uwe na uhakika ya kwamba uko na Yesu. Kwenye kazi ya mikono uwe na uhakika uko na Yesu. Watoto wako shuleni uwe na uhakika ya kwamba wana Yesu. Wewe binafsi jihakikishe ya kwamba mimi mama katika mama wangu niko na Yesu. Hata Yesu akija leo nina uhakika wa kuondoka. Hata Yesu akija saa hii nina uhakika wa kuondoka. Karibu.
Haleluya.
Ikiwa
Uninyunyizia maji
Ikiwa mtu huyo, karibu hapo mbele na msho.
wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Hebu
Uninyunyizia maji
ni kutambua Yesu ni
wakati wa ukame,
unajua maisha ya kaka huyu na dada huyu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kama yuko mtu mara ya mwisho, kama uko karibu, patana na huyu Yesu, utembee na Yesu kwa uhakika, usiishi na Yesu wa kudhani.
huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda, na kupenda, nakupenda, kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa ajili ya ujumbe huu. Watumishi wa Mungu tuliokwenda kusikia ujumbe huu.